Wewe. Wewe ni nani? Unaitwa nani? Eh? Wacha wewe, sawa.
Wai kumkataza.
Nyinyi mnafukuza watu hapa na kuna watoto. Unaitwa nani? Fungua gate. Wewe kuja hapa, fungua gate. Wewe, fungua gate. Wewe fungua gate wewe.
Hata huyu mchukue huyu
Nani atachukulia hii yangu?
Kuja mchukue.
Wewe, nitakupiga wewe. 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 Wewe ni nani? Unaitwa nani? Eh? Wacha wewe, sawa.
Wai kumkataza.
Nyinyi mnafukuza watu hapa na kuna watoto. Unaitwa nani? Fungua gate. Wewe kuja hapa, fungua gate. Wewe, fungua gate. Wewe fungua gate wewe. Bro.
Kenyans landlords tupunguze kiburi kidogo. Wakenya wamejenga ushago. Wakenya kuna mama nyumba. Ai. Itu mtu amechelewa kulipa nyumba kidogo, ushamng'olea mlango, ushamng'olea mabati, anapigwa na AC ya bure huko hivyo jameni. Hizo ni tabia gani landlords? First of all, mnafahamu jua kwamba sisi wapangaji ndo tunawasaidia kulipa loans. Sisi ndo tunawasaidia familia yenu iweze kukula. Si ati nyinyi mnatusaidia sana at the end of the day, because wewe pia uweze kuja uishi kwa hizo nyumba zako 70, unahitaji watu, you need people in your life. Na mtu mmoja kama amechelewa kulipa rent, it doesn't mean like sasa wewe that month umeenda hasara. Vumilia mtu. This month inaweza kuwa iko chini, next month atapata. Otherwise tutawachia hizi nyumba mtakuwa mnaishi peke yenu.
Government hawatafanya, hawajaifanya na tusisubiri wafanye. Sasa mahali tumefika, tumesema tunachukua ushukani sisi wenyewe kwa wenyewe. Hii uchaguzi inakuja 2027, tunasema asante kwa wazee, baba zetu, ndugu, babu zetu, wale walipigania nchi, wale walijaribu wakafanya mazuri, wengine wakafanya mabaya. Tunasema ni asante, lakini muda umefika ya vijana sasa kuchukua ushukani na uongozi. Maanake hatuwezi kuwa na Kenya mpya na tukuwe na wale wale tu. Hata wazungu wanasema you cannot expect different results if you do the same thing. Sasa katika swala la kuaminia ama kutaka serikali wafanye, tumeomba serikali sana. Hiyo maneno ama jambo la serikali saidia, serikali ingilia kati, tumeimba miaka nenda miaka rudi, na tumefika mahali tumesema tosha, enough is enough. Sasa kwa hiyo tunaenda kufanya mabadiliko. Kwa sasa tumeita vijana ambao wanaitwa Youth 47 na tarehe 13 hii Januari, hiyo ni Tuesday, tutawaalika mje mushuhudie mabadiliko na mwanzo mpya na sura mpya tunaita New Kenya. Sasa tumesema hatutaiambia serikali, hatutaiomba serikali, maanake tuko na mguu, macho na mikono, tutajifanyia wenyewe. Yes.
Tuko na familia ambayo bila shaka imeweza kupatana na Eric Omondi pale baada ya landlord kuweza kuwatolea mlango pale kwa nyumba. Hiyo story imetrend pale sana. Tumekuwa na Eric Omondi na pia by the way wameweza kupatana na Eric Omondi. Hebu tuongee na wao watuambie taswira kamili ya jinsi mambo ilivyokuwa pale. Labda tuanze ladies first pale. Mambo vipi?
Niko poa.
Uko aje?
Niko salama pia nashukuru.
At least sahii una smile.
Sahii natabasamu.
Ehe. Bro ni aje?
Mimi niko fiti sana.
Uko salama?
Kabisa.
Tunashukuru sana. Labda tuambie mmepatana na, lakini before tufike kwa Eric Omondi juu tulikuwa na huyu Saile pale, labda tuambie how's the feeling kuamka asubuhi unapata umetolewa mlango kwa nyumba, mlango imetolewa kwa nyumba na ukiwa umelala.
Hey, okay, mi vile ningesema mi sijai experience such a thing. Ilinishtua sana by the way, na sikutarajia mambo kama hayo yanaweza tendeka. Tukatolewa mlango asubuhi na ilikuwa mapema sana na Sikuwa na la kusema, ila tu nilisema tu Mungu atupiganie. Na so far tumeona Mungu.
Bro, labda tuambie mpaka kwa saa hizi na kuweza kupatana na Eric Omondi pale.
Mi naweza anza na ile the first feeling venye nilibishwa nyumba and I saw the three guys wako na tool ya kukata mlango. Mi sikuamini manze. With the all shame carried behind, wife ako kwa nyumba, mtoi, it was so painful actually. Na mi niliambia tu God, juu niko na hii 3K niko nayo kwa mfuko, iwezi tosha hata niende nikakomboe single room. Let me just take a video, then I try nione kama someone can do a thing, maybe a landlord pahali anaweza ona anijazie hiyo thao ya juu, aniambie, "Ishmael, kuja tu ingie nikujazie hiyo thao, uingie na familia," juu ya mtoi manze. Una imagine nyumba imetolewa mlango and you have that kid inside the house, atalala aje? But finally today Eric Omondi amenipigia. It was very early in the morning, ilikuwa 6 enda ameniamsha. Nimefurahia sana sana manzee. Nimefurahia ile design yenye unajua sasa ukiona kidogo Eric unajua mambo inaweza kuwa sawa.
Itakuwa fit. Aha.
At least anaweza nichangia changia hiyo ka thao tatu niende hiyo keja ingine.
Aha.
Bana, itakuwa sawa.
Yeah. Na unaona
Tunafanya follow up kama hii story ya Ishmael. Mtaniona leo jioni nikiwaambia tumefika hela ngapi, kesho asubuhi tumefika hela ngapi. Tukawa tunawajengea nyumba, tuonyeshe tunachukua land hapa tunajenga, na mimi nakuanga hapo najenga, so we do a lot of follow up mpaka hiyo nyumba iishe kujengwa, mpaka waingie, mpaka tufungue salon, tuende tufanye shopping, tuambie salon imekuwa pesa ngapi, unaelewa? So follow up ndio muhimu kushinda chochote. Completion. Kuna introduction ndio hii, alafu kuna body ndio ile kujenga. Follow up ni hata baadaye. Tuna lazima tuwatembelee tuone after one year mnaendelea vipi. So hiyo tunafanyanga sana. But January ni kunoma, na especially mtu ako na mtoi hata hajatano one year. Unataka aende wapi? Na pia ukifungua hiyo mlango ni strategy noma kwa landlord juu ukitoa mlango baridi inaingia, umbu inaingia, alafu pia si secure. So ilikuwa a very sad thing. But tumepata Ishmael, tumepata Wambo na sisi kwa sisi watakasirika, wanakuanga na hasira hawa watu wa sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi pale.
Mkituona tukijenga nyumba kama hii msishtuke.
Ah. So umeweza kuongea na wale pale na labda sisi kwa sisi imekuwepo, imekuwa fund ambaye bila shaka imesaidia watu wengi. Tumeona watu wengi by the way wameamka from nothing na wako pale pale.
Yes.
Mi kwanza chenye huwa naona pale nikipita Tawa Quinta pale, yule wa mayai pale.
Quinta bado yupo.
Mpaka saizi hiyo tu nikipita hapo nikiona naona picha Eric Omondi pale.
Naoma, naoma sana.
Labda tuambie mpaka kwa sasa umeongea na familia yenyewe pale, tuambie mikakati itakuwa gani?
Tumeongea na Wambo. Alikuja kulala hapa na mtoi anaitwa Valeria. Hapa ni kwa sister yake. So tumeongea naye ni salonist na ni mtu ameandikwa, mtu pia mobile, ni ule salonist unampiganga na kuja kwako. So tutamfungulia salon, tutamjengea salon. Yeah, ama kama ni kufungulia tunamlipia rent ya kama one year. Tumuequipie hiyo salon, tumweke ma equipment, ma blow dryer nini. Huyu jamaa tuambaia masenke, but sitaki aendeshe hiyo senke. Wewe unajua story yangu na senke bro.
Yeah.
Mazi. Senke imenifanya mbaya hii Nairobi. So tumgetea senke afanye delivery za hizo vitu zake juu anataka kufanya hiyo kazi. Ni laundry pia, ni mtu anapenda vitu za laundry. Huyo ni Ishmael, tutamfungulia hiyo idhaa na kuhakikisha tu kwamba mtoi mazee amegrow poa, ameenda shule poa, na wazazi pia tuwagete kitu yenye pia wanaweza kujisustain nayo.
Teremka naye.
Kaa tu ndani na mtoto ben. Kaa ndani na mtoto.
Hapa ndo kwa mlango.
Yeah?
Hii nyumba ilala hivi?
Yeah, ilala hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. So hapa ndio home, yeah?
Yeah. So niliona nitoe hizo vitu zingine usiku nikaweka kwa beshte yangu.
Ulitoa vitu? Okay. Okay. Kwa best yako. Ni ulitoa nini na nini?
Nilitoa tu hizi mattress, hizi vitu zingine.
Mattress, yeah.
Yeah.
Wife ako wapi?
Ako kwa sister yake. Alilala kwa sister yake.
Alienda kwa sister. Alala kwa sister yake.
Yeah.
Oh, sasa angelala huku, si ndio?
Angelala huku juu naona mtoi yako na mlango hakuna. Na pia security ilibidi tu ameenda kwa sister yake Ruiru.
Oh, na baridi, eh?
Yeah, na baridi pia.
Okay. Si twende tuone wife na mtoi, eh?
Yeah, it's okay.
But wewe unafanyanga nini?
Mi ni hoka wa mayai, nauzanga mayai smoky wa Cairo.
Wakairo hapa Ruiru, eh?
Yeah, hapa tu wa Cairo.
Na wife anafanyanga nini?
Yeah, ni salonist mobile at the moment.
Mobile zina ameajiriwa.
Ameajiriwa, so yeah.
So hapa issue ilikuwa ni
Hapa issue ilikuwa deposit.
deposit.
Yeah.
Oh. So ile mlango ilitolewa iko wapi? Ama ujue hata ilienda wapi?
Walikata wakaenda nayo, so mi nilirecord tu mpaka wakitoka kwa stairs.
Wakaenda nayo nje.
Wakaenda nayo nje.
Si twende tuone wife.
Oh, it's okay, it's okay.
Okay. Sasa huyu ndio Valeria. Sasa habari yako?
Nzuri sana.
Sasa mama Valeria. Guys, this is Valeria, si ndio?
Yeah, this is Valeria.
Kuja, huyu ndio mtoto wako?
Yeah, ndo Valeria.
Kama mtoto kasupu sana.
Asante.
Valeria, samea watu si. Ai, amechukua mic yangu. Guys, this is Valeria, she is 9 months. Na habari yako? Huku ni wapi?
Niko poa. Huku ni kwa sistangu.
Ah, tuingie basi.
Okay, karibuni.
Unaitwa nani?
Mama Valeria ama Grace, Grace Wambui,
Na jina yako? Grace. Grace Wambui. Wewe unaitwa?
Naitwa Ishmael.
Ishmael, yeah?
Yeah, Ishmael Chepkoech.
Come, my dear. This is Grace Wambui's sister. Huyu sister yako mdogo ama mkubwa?
Mkubwa.
Mkubwa. Eh. Huyu ndio ulilala kwake jana.
Nilikuja huku kwake jana. Eh,
Barikiwe sana. Asante kwa kuweka sister yetu. Si ndio? Unaitwa nani?
Naitwa Faith ama Mama Casper.
Faith. Mama Kaspa. Mama Kaspa ndio jana ali host Valeria na Wambo. Ishmael, ulala wapi?
Ah, mimi nililala tu hapo kijani.
Ulala hapo kijani? Ulala hapo nayo baridi? Eh, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Nilitulia.
Ukichunga vitu, si ndio?
Yeah.
So guys, this is Valeria, this is Wambo, this is the sister mwenye alimsaidia. So tukifungulia salon, tukustokie salon, tukugetie employees, utakuwa uko sawa.
I'll appreciate sana sana, yeah.
You appreciate, yeah? Ismail, unafanyanga nini?
Mimi ni kigongi, mimi ni hoka. Mimi nagonga mayai.
Wewe ni kigogo. Wewe unagonga mayai. Wewe unagonga mayai, si ndio?
Yeah.
Na Valeria, wewe unafanyanga nini?
Ambie wewe unakaa na mom.
Eh? Huyu ni supermodel.
Yeah.
Huyu ni modeler. She's a modeler. Hey, Valeria ako how old?
Ako anata 9 9.
Anata nine. Mama, mama, walk they see you. Walk they see you. One model for them. Chui, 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 chui. So guys, Wambo ndio huyu. Ishmael ndio huyu. What happened yesterday was very unfortunate and very sad, especially for young parents who have a young daughter who's only 8 months. It was very heartbreaking. So team Sisi kwa Sisi, I'm requesting us tusaidie hii family. Huyu ni salonist, huyu anagonganga mayai. So nataka tumfungulie huyu saluni yake, si ndio? Tumfungulie saluni yake, tumstokie manywele, mafuta, tumwekee blow dryers, tumlipie rent ya hiyo salon, tumwandikie wademu wa kumsaidia, si ndio? Tumnunulie makucha. Huyu jamaa unataka nini?
Naweza fanya laundry.
Wewe tutakufungulia laundry, Senke tutakubuyia upatie hawa watu wa Senke wanaelewa Senke wakufanyie delivery. Ama Wakenya tukasirike tu, tujengea watu nyumba. Sisi kwa sisi. Tujamu tu tukasirike, tujengea watu nyumba, tuwajengee nyumba kama ile tulijengea Mama Saimo. Si kubwa nyumba kama hii tu. It's a young family, a two bedroom house. Tuwajengea two bedroom house na hapo kando ya hiyo nyumba tuweke salon. Team Sisi kwa Sisi, this is that family that we stand with. This is that story that we change. Let us send whatever you can to Wambo. Namba yako ni
0727 82 80 3.
8280 43. Tujaze hii simu yake ifike 1 million, alafu tuweke namba yake, tuweke namba ya Buda, si ndio? Kwanza namba ya wife ijae, alafu tujaze ya Buda. Team Sisi kwa Sisi, God bless you.
God bless you. God bless you.